Agreement that the girl has a purpose of going there because them sema anaendea kioo. But from my personal thinking, like mimi naona like ule dem maybe anataka fame na ameona kwa Mkamba.
Hata wacha fame, wacha nikuambie kitu. Dem ati uliona unajua nilikuwa na watch hiyo video wakiwa live, alafu the girl is pretending at the end of the video that haya uko live nini? Oh, kumanina alikuwa anajua wako live. Alafu kitu ingine nikwambie tu kweli, there are people who take over wakati wanaona kitu kama hii ina shine. Kama mali safi saa hii unaekaje unahitaji mtu kwako afanye makeups na nywele, alafu bado unaambia watu nunulieni huyu sijui nini, nunulieni. He's taking advantage of that situation. Mkamba can be a very great person, let me tell you, but watu watambeba juu juu na iishe, trust you me, na ipotee na iende, atachukuliwa kama kakijana kengine kalikuwa kanaitwa Shida Boy.
Kidogo Kioi, ule msichana mimi nilijiuliza kitu moja. That girl, honestly, to be honest, the girl is very very beautiful. Ni mrembo, but na hiyo urembo yote, how do you go unakuliwa live watu wakiwatch?
Live man.
What about your siblings ambao wamefikiwa na hiyo video, mama yako, ndugu zako, dada zako?
Alafu wacha nikuulize swali Chicha, leo tuongee ukweli. Mtu akuje kwako aseme ako na shida kwa live yako, si huyo mtu hata nikimwambia nini, lazima kwanza atulie.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
But at the end of the day, he will lose. Maybe at the end of the day, maybe Mkamba angekuwa hata brand ambassador somewhere, nyota yake inaendelea kung'aa, lakini tabia zenye anafanya bro, tumekuwa TikTok, tumekuwa wezi, tumekuwa nini, tumekuwa takataka, lakini hatujawahi kulana live. Chicha, niambie siku umekula mwanamke live?
Hakuna hata siku moja.
Basi.
I think
But the people will laugh at you. And Mkamba thinks just because people are laughing at the comment section, they love you. They hate what you are doing, but they don't have any other way to express their feelings. In fact, it's proving a point to no one, by the way. Ni maisha.
Can I give my opinion, Kioi?
You can give your opinion, sir.
I think niliangalia yule msichana. I'm also in agreement that the girl has a purpose of going there because them sema anaendea kioo. But from my personal thinking, like mimi naona like ule dem maybe anataka fame na ameona kwa Mkamba.
Hata wacha fame, wacha nikuambie kitu. Dem ati uliona unajua nilikuwa na watch hiyo video wakiwa live, alafu the girl is pretending at the end of the video that haya uko live nini? Oh, kumanina alikuwa anajua wako live. Alafu kitu ingine nikwambie tu kweli, there are people who take over wakati wanaona kitu kama hii ina shine. Kama mali safi saa hii unaekaje unahitaji mtu kwako afanye makeups na nywele, alafu bado unaambia watu nunulieni huyu sijui nini, nunulieni. He's taking advantage of that situation. Mkamba can be a very great person, let me tell you, but watu watambeba juu juu na iishe, trust you me, na ipotee na iende, atachukuliwa kama kakijana kengine kalikuwa kanaitwa Shida Boy.
Kidogo Kioi. Ule msichana mimi nilijiuliza kitu moja. That girl, honest to be honest, the girl is very very beautiful. Ni mrembo, but na hiyo urembo yote, how do you go unakuliwa live watu wakiwatch?
Live man.
What about your siblings ambao wamefikiwa na hiyo video, mama yako, ndugu zako, dada zako?
Alafu wacha nikuulize swali Chicha, leo tuongee ukweli. Mtu akuje kwako aseme ako na shida kwa live yako, si huyo mtu hata nikimwambia nini, lazima kwanza atulie, at least I air the opinion, sawa? Sasa yeye akiongeleshwa na Mwiti anamuuliza, unaniuliza kama nani? Okay, ulikuwa unatuambia shida zako kama nani? Sisi ni nani kwako? Mtoto mjinga, mtoto mjinga, ulikuwa unatueleza si saa hii tu, kwani ni jana?
Hiyo msichana
Saa hii ndiye amesema hana pesa ya Gulf. Saa hii si eti nini? Saa hii ndiye amesema tu hana pesa ya Gulf, sijui nini.
yani
Hayo Maina. Oh, are you okay Maina? Unaona, wana drop Mwiti. Na wacha nikwambie, one of the people, mimi napigananga na Mwiti kila wakati, lakini one of the people that has good heart in this TikTok, Mwiti ako nayo. He has a big heart that atakusumbua kupeleke kona kona kona, lakini at the end of the day he will deliver. Atakwambia hata ukiangalia vizuri sana Mwiti at the end of that live stream walipomdrop aliuliza, na huyu msichana mwenye aliibiwa tutafanya aje? Kuna msichana sijui alikuwa ameibiwa, tufanye aje? Unaona, anakumbuka shida zako. Teacher, there are people who have good heart. Mimi hata nipandishe mtu kwa ile hivi yangu, hata nimtusi mpaka asubuhi, at the end of the day ndakumbuka shida yake. Kama niko na 100 tugawane 50 50. I don't want to nijiweke kwa hiyo level ya kusema I am so much good hearted, but at least you have to have patience. Msichana anaongea vibaya bro. Hey, hey. We teacher.
My main other issue ni like you have ule msichana ako na family, ako na aunties, ako na uncles and it's okay, it's not that wenye mnasema maybe eti watu wako na wivu. At times let's rethink kidogo and we are told that it's on. Mimi niliwatumia kakitu leo, it's not a fool who never changes his on her mind. Like mbona ukubali? Mungekulana tu ni sawa, wangekulana tu ni sawa, lakini why on camera?
Yeah, that's wrong.
Why on camera?
That's wrong.
No, imagine Jane Waithaka, wewe umekuliwa on camera ama umepatana sister yako anakuliwa on camera, your mom will watch, your siblings, your cousins wata watch. Does it make it's not good. Hata wangefunga tu mlango, yani wange end live wakikulana.
Wafanye Haya, tuwaone tu wako live, yes, but hiyo kuja kukulana kwa kamera ati sasa you are proving a point, oh, the whole world should know that I am not a virgin. First, there is no virgin man on earth. Hakuna kuwa virgin kama mwanaume. Only a woman can be virgin.
Na ule msichana vile ni mrembo, na wapita hiyo video yao, mimi nimeiona asubuhi, ni usiku niliacha wakienda kupimwa, nikarudi nikalala, lakini iliyopita nayo huyu msichana sasa mimi nilikuwa nimeenda kuwatch kama kiukamba yangu imelala hivi, kuwatch kusikia ka scream ka.
Nakwambia Chicha, unasikia Mkamba alikula dem, alikula dem, unasikia tu pa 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 pa. Hey, hey, watu mpaka Jefudi akasema ururu ni mbaya.
Hiyo nao walifunja record, but what I know, bila kuingia kwa kukulana kwa kamera bado alikuwa ameanza kutrend vizuri, wangetekia advantage. Alikuwa ameanza before wakulana, walikuwa karibu 7,000 huko watu wana watch before wakulana comment section, so watu walikuwa karibu 7000, they were around 7000. Kwa hivyo mimi nilikuwa naona hivi like wangemaliza yote wakikulana walikuwa 2,500 hapo 2.5.
For real.
Wakiwa kama wako wanakulana ile masaa walikuwa around 7K people watching them. Wange take that advantage. Wakimaliza wa end live wakulane, wakimaliza kukulana tena warudi.
At least ingekuwa better bro. Mimi sijaiona ukifanya vitu kama hizi, sijaiona mwitia.
And Wakulana walifika 23K views.
Eh, hata walifika 25K.
Yeah?
Wewe unasema nini wewe?
And now comes TikTok iko wafungia account.
No, so, unajua TikTok siku hizi ifungi account hivyo. Haifungi TikTok, account hazifungwi TikTok hivyo siku hizi. It is not easy. And especially kama TikTok haija witness, unaona? Unless you report na coins. Lakini what was the reason ya kureport Mkamba? Mimi niliangalia nikamwambia na wasupport mpaka muuane kwa hiyo kitanda. Eh? Bro, ilikuwa mbaya.
Kenya 23,000.
Walifika hata 28, karibu afike 30,000.
Walienda
Ticha, wewe ni shahidi kwamba leo hii vile leo ulikuwa umefungua live ukaweka wale watu wana dance kwa live yako, uli make some money.
Wale
So whenever you 100 people kwa live yako, already you are making money on TikTok. Tunaelewana? Lakini sasa 28,000 people laughing. Eh, mimi kama TikTok hainipei pesa sinifunge tu niende nikauze bando.
Walikuwa na gift hiyo wakiwatch walikuwa na wagiftiwa ama hakuna ni kauka kauka.
Tu wewe una gift mtu anadinyana huko na wewe umekaa dry spell hiyo miaka yote. Una gift nini? So ulikuwa gift ndio uonekane nini? Hebu niambie. Wewe ulikuwa what's wrong Frizzle? Frizzle nimekwambia nataka kukuona.
By the way, is she okay? Nasikianga she's not okay.
Jana hata kuna mtu aliniwekea mafuta niende nikaone Frizzle. But Frizzle alikataa kabisa like kuona mtu for real. I don't know what's the problem with her. Chicha, ushaikula kunde? Napika kunde.
Hata ndio nilikula jana. Hiyo inakwanga vizuri hata upate na nyama.
Kunde. Eh,
Na kanyama kwa umbali. Unajua nyama nao tumekula hizo chama mingi. Eh, pita uko na mtu.
Eh, ni nini mbaya na wewe?
Nimeona mkono ya brown ikipita hapo. Ah. Hata mama salimie watu.
Ni nini mbaya tena Chicha jamani?
Ati mnasema eti ni spirit. Ah, sio spirit. Lakini Peter, ngoja nikwambie kitu moja.
Yes, niambie.
You are my longest friend. One thing I like about you, uwekangi grudge. But kuna wengine umewawekea grudge mbaya sana ulikasirika nao. Eh,
Kama nani? Kama nani? Hebu niambie.
Kama rafiki yetu mwenye mlikuwa mpigane na yeye Omondi, uliweka ulikasirika, yeye na niko sure hata saa hii it's not like it's okay. No, I know you.
Eh, bro,
Ampendani kabisa.
Wacha kwambia, wacha nikufungukie tu. Hakuna kitu mbaya kama Chicha leo I come through for you and after you are from that after from that
Aha.
unanifungukia kunitusi. Chicha, umenisaidia siku mingi. Ushaiona hata tukikosana na wewe, ushaiona nikibeba grudge? I don't. I am a pure hearted soul.
Tuna hadi tunakasirikiana tena kidogo unakuja unarudi. Una
Yeah, because of respect that you give me. But kama you don't respect me after mimi hata kuja after Chicha umenifanyia kitu alafu you just do imagine when everybody says no and you're there standing for someone. Ah bro, hata acha nifunge ile live juu nitaongea mengi. Ah, no. That one no. That one no.
Eh.
Sasa tumia akili, unamwambia wewe nunua, nunua, hakuna sukari kwa nyumba. Unamwambia nunua, hakuna sukari kwa nyumba, hakuna chumvi kwa nyumba. Nikuulize, nani analipa hii saloon? Nani analipa saloon? Hii saloon wewe ndio umempeleka ama nani analipa? Oh, ni Mali Safi analipa. Okay, sasa kitu kisha kwa nyumba unamwambia nunua. Nunua, unamwambia kuna chakula kwa nyumba. Ya, akishindwa kununua, si unamwambia unampea. Kama jana unanavyo ulimpigisha nduru, hakuna kitu ya bure. Hakuna kitu ya bure.
Walai.
Unaichapa mpaka inalala. Uko na meno mbaya. Na uko na meno mbaya. Unaweza kiss mtu na hizo meno zako. Fu. Hata unanifanya nini? Imagine guys, alikiss huyo dem na hiyo meno na hizo meno zake. Kwani huyo dem ana taste? Guy. Huyo dem ana taste. Ew. Ha. Mtu anakaa hivyo hawezi ni kiss mimi. Mtu anakaa hivyo hawezi ni kiss. Huyo dem kwani ana taste? Yeah. Hai. Jameni. Miki mtu kinakaa hivyo hakiwezi ni kiss mimi nikubali. Hata mimi niko na taste kushinda hiyo dem bwana. Hai. Hata mimi niko na taste kushinda hiyo dem. Hizo ni gani sasa hizo? Anyway, mtu anakaa, mtu ako 21 lakini amezeeka kunishinda. Mtu ako 21 na amezeeka kunishinda tu, mtu anakaa tu nywee. Amezeeka kunishinda surely. Hebu angalia hiyo sura surely. Mtu anakaa kama ako na scales. Ni kama ako na scales jameni. Na mimi ndio mzee kumshinda. Nimeacha Mkambana karibu 15 years. Na guys, I look even way younger than him. Hai. Mtu anapaka hata tu mafuta. Unapaka hata tu mafuta surely. Hai, huwezi kuwa uko 20s na unakaa mzee. Hata Arimis unanunua, ukimaliza kunaoga unapaka mafuta. Yeah, lakini hata wewe ulikiss Kawira, unipe dakika moja. Ushaona nimekiss Kawira? Bloody fucking takataka ya municipal Mkundui. Ushaona nimekiss Kawira? Guoka guoka. Olundi. Ushaona guys, ushaona live nimekiss Kawira? Mtu alete evidence hapa. Kama nishai kiss Kawira pale popote. Mtu alete evidence, nishai kiss Kawira. Yeah, so guys, hizo acheni niende nikachape chupa mbili tatu. Guys, niache kufikiria story za game. Sawa? Guys, wacheni mimi niende. Edwin, unanipeleka wapi nikachape chupa mbili tatu? Edwin. Edwin. Unanipeleka wapi nikachape chupa mbili tatu? Ati?
Niko Fortnite, niko locked in Fortnite.
Ati uko Fortnite, sasa kwamba unipeleki mahali?
So kwani wewe
Haya, acha nibebe hiyo TV. Wacha nibebe hiyo TV. Wacha nitoe hiyo TV, nang'oa hiyo TV.
Si ung'oe.
Naing'oa.
Si ung'oe.
Tunacheza Fortnite.
Uweke kwa matako uweke.
Wewe, unasikia unaniongelesha aje? Usiniletee umang'aa, unasikia? Usiniletee umang'aa mimi.
Nataka kuweka uweke.
Unaniongelesha aje? Mimi usiniletee umang'aa yako mimi. Mimi acha nikwambie, mimi nilikwambia ni mimi kabla hata wewe uzaliwe. Mimi nilikuwa kama mang'aa, nimefukuzwa shule kabla hata uzaliwe. Nilikuwa nafukuzwa shule baby class. Kuanzia baby class. Mimi nilikuwa nachapa hata walimu. Unaniambia nini? Mimi enzi zangu mimi nilianza kufukuzwa shule nikiwa baby class. Mtu aniletee umang'aa yake ya nini? Aniletee umang'aa yake. Nimerini ya guys, amekataa kunipeleka. Sijui sana guys, tutaenda na nani? Hey, nimekumbuka nilisema nikilewa tena na Opulent Lions Universe 5 silewi. Acha nikunywe maji. Nimekumbuka nilisema nikilewa nitapea la nini? Silewi ngo, siwezi lewa. Nilisema tapea lili Opulent Universe nili 5. Siwezi lewa, silewi. Wacha ikae. Wacha ikae. Aya, tutaenda na nani? Tutaenda na nani nini? Tutaenda na nani Dunda? Nani anataka tuende naye Dunda? Si mtu aniambie tuende na nani Dunda leo? Ya mimi nitakunywa juice. Mimi nitakunywa juice alafu ni dance dance alafu nirudi home. Tutaenda na nani Dunda? Sitalewa guys, hata narudi live mtaona sitalewa. Ya tutaenda na nani Dunda? Hai, hello.
Ukoaje?
Wewe patia bibi yako chakula wewe Mkamba.
Hiyo hata
Ni nini mbaya? Mbona hujali bibi yako? Ndio mpakulie chakula, tulipewa sahani upakulie chakula.
Unaongelesha atakata.
Nani? Ah, nasema hivi,
Mweke chakula nini nyama hapo.
watu wanasema ati Christine ako na watoto watatu. Ni ukweli ama uongo?
Okay, bas kama ni ukweli ama ni uongo haifai kuwa shida ya mtu, right?
Ehe, yeah.
Second, Christine huwa anaingia live na sometimes kunakuwa na watoto kwa background.
Aha.
I think hapo ndio waliona. And then instead ya mtu aulize swali, mtu anajijadili vitu zake.
Ah. Ah.
Christine ako na mtoto mmoja, hao wengine wawili ni wangu.
Sasa sisi tunaweza haraka.
Oh, ako na mtoto mmoja.
Kumalizia kinyama hata kuonja.
Eh, hao wengine wawili ni wangu.
Oh, so ako na mtoto mmoja. So boss kama amefungua live akimharibia jina, boss kama amefungua live akimharibia jina ako na watoto watatu.
Na hiyo mafuta.
Haina shida, sio sasa ndo kutrend because if you want to trend, there's positive and negative and everything is going to come at you.
Aya, so
So yeah, kama anaharibu jina, yeye haribu jina as long as it's not a fact.
unaitwa aje?
Yeye ndo yeah?
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Glory.
Glory, usaona mimi ni maliza na kuongeleza. Umeona video ina trend kwa TikTok sasa hivi?
Yeah, nimeona.
Are you aware sister yako alitongwa kwa live?
Na
No, I can't like really say
Ah, are you aware sister yako alitongwa kwa live watu wakiona?
she's aware na atanisupport. Mimi I have family that loves me.
yeah, I saw that.
Eh.
But I don't have any comments on that. That is her personal life and whatever she wants to do with it, sasa me.
Exactly. Love.
I'm not there.
Ah.
People should follow on me too on TikTok. Naitwa Vladimir Sodeka. That's
Ah, umejua nani? Umejua Mkamba?
I don't know that guy. Okay, unajua hadi mimi sistangu hakuniambia something like that is going to happen. Unaona mimi nilikuwa na scroll Facebook.
Mbaye nyama kwanza. Nani mbaye nyama? Eh?
Nikaona video ikapop up kwa hii group inajiita, sijui kama unajua
Tubakie tu hapa usikule yote.
Chukua hii kitu uweke ndani.
inaitwa Five Star Globe Connecting People.
Aha. Aha.
Ilikuwa screen record someone alikuwa ameupload and then I'm like, huyu ni sister yangu but hakuna venye like
Eh.
Mwanangu nilikuwa tunakuchekea hapo basi.
hakuna venye kuna mtu mwingine anafanana na sister yangu, so si nikaclick and then nikaona comments zinasema walikuwa na plan at live.
Tumia hii. Aha. Eh. So what are you saying? What advice can you give your sister after kudinywa life?
Na nitaka lazima achachishe.
The internet never forgets
Uh-huh. That's right.
and choices have consequences.
Yeah.
Yeah, that's the only thing mimi naweza mwambia.
Aya, salimia your son in law. Brother in law, ongea na shemeji yako. Ongea shemeji yako.
Sisi siko sawa. Yako ina yangu hii. Yao ni mingi sana.
Ongea na shemeji, meza ugali, ongea na shemeji yako.
Ongea na shemeji yako.
Halo.
Kisha meza chakula kwanza.
Hello.
Kana mbali huko utakutamia vitu kwa chakula.
Mambo,
How do you do?
I'm fine.
Yes, I'm the one who is correcting your sister,
Do you think that is right?
attacking her every night, left and center.
Tuongee kwa sauti.
Ongea Kiswahili. Akuelewe.
Sawa basi.
Halo.
Ongea Kiswahili.
Yeah.
Hataki kusikia mambo yenu.
Ongea Kiswahili.
Sasa
Ah,
mimi ndio niko mume ya sister yako.
Uje kumalizia.
oh, nikirudi Kenya tutapatana basi.
Hapana, hata kuna nyamani.
Sasa bibi yako, sister yako ni mtamu sana.
Jina kweli.
Mimi sitaki kuongelea mambo zenu za private.
Okay, sasa nilikuwa na swali.
Bora mimi mniekee ya soda.
Tutawekea mzazi wake. Sasa wewe
Mimi ndo mzazi wake. Hakuna mzazi mwingine unangoja.
ni sister yake.
Eh, hebu muulize, wewe muulize kama Mwingine mwenye unadhani ni mzazi sasa.
Wewe ndo ulimzaa?
Sio mimi nilimzaa, but I have authority. Wewe muulize ndio afike kwa huyo mzazi mwingine mwenye unasema ndo mzazi. Utapitia kwa nani kwanza?
Ako na watoto wangapi?
Nyama. Nyama kula mafuta.
Nani?
Ha? Your sister.
Nyama mafuta.
Mimi nimeshajibu hilo swali jameni.
Unaongea na bwana yake, ako na watoto wangapi? Si kuwa.
Mimi sikujui kama bwana yake.
Mwambie sana amejua.
Ako na watoto wangapi?
Glow.
Mimi sijui.
Oh.
Nimeshajibu na nimemalizana nayo.
Glory. Glory.
Eh?
Mwambie tu aridhike.
Eh?
Mwambie tu aridhike.
Haya, mtoto ni mmoja, kijana mmoja.
Okay. Unafaa kukua open kwa in-law. Hufai kukua rude.
Eh, hao wengine wanaekelewa ni wangu. Hao wenye ameonekana nao wengine ni wangu. Mimi ndio niko na watoto wawili, yeye ako na mmoja.
Unamjua sana kumuhusu, si ndio? Wacha nikuulize tu, si ni kweli?
Aha. Eh,
Na usikuwe rude.
Ndio nataka
ongea kwanza, ninafaa kulala.
Ongea haraka, ongea Mungu.
Asubuhi naamka kazi.
Sahii jua kwanza ako kwa salon na mtengeneza kichwa.
Nimekumiss. Mnakujaga?
Sahii tunaongea. So unafaa kuongea na in-law vizuri.
Yeah. Mwambie.
Sawa?
Kenye unataka kumwambia.
I've been waiting for you.
Asikate simu.
Usikate simu, maswali yana flow. Focus.
Hadi kiburi Pro Max.
Focus. Focus.
I think I'm young, sijui ni kwa nini. I think network yake.
Sasa kama yeye asemi ukweli.
Si anasema wewe hujamsikia.
Kuna client amenipigia. UK.
Guys, mnaona aje hapa?
Uongo.
Amesema?
Wallahi.
UK.
Unaona ule client anakujanga huku chini akiwa na ule mtoto wake
Aha. Anasema aje?
amekusalimia.
Akoko live. Sasa tununulie soda. Anaitwa nani mche nini atununulie soda?
Guys amekata simu.
Leo mwenyewe tunampigia.
Client wetu hebu tubaie soda, hebu tubaie request hapa. Hata sisi tuna guess.
Ako live.
Sasa.
Ni mwecheche.
Yeah. Nimeambia.
Na hapo mali safi.
Anakuja
Naona tu ni utamu nitaenda na
Ati unasema?
utamu.
Utaenda na utamu. Lakini kuoa hapana. Hapana, hakuna mtoto mmoja. Umeweka huko mbele.
Mtoto mmoja si mbaya, si ndio?
Si mbaya, wanaume si mbaya. Yeah. So uzaa muuliza kama babake yuko kama yuko.
Sasa si ndio hivyo, na nataka kuuliza sitake naye anajifanya hapa kwa maneno yake.
Well, siku mbili date ya siku mbili sasa kukosana mahilo. Haki nani mchukua nyama kidogo mtu wangu pesa. Anapiga. Ongea na wewe. Aha.
Sasa
Hello.
yes. In-law wenu anaitwa Mkamba. Kwa majina ya kamili ya ID ni Patrick Mutoga.
Natokea nyumbani.
Si yako gafu.
Au ga.
Si uko ng'ambo na una network kama idea.
Mkamba ni tribe yako. Like, what's your real name?
So you gather English more than Kiswahili. We talk English. Yeah, in-law amesoma, amebombea pia.
Hapana, naongea mimi naongea lugha zote.
Okay. Sasa
Yeah.
ningeomba ukuwe mtulivu, uulizwe maswali na ujibu.
Mimi ni mngori, uwezi ni command hivyo.
Sasa tutasaidiana aje na hii familia yetu sasa?
Haya, niulize basi maswali.
Ah, wewe ukikua hivyo tunataka ukweli, wewe ushakuwa.
Tuende directly kwa maswali.
Hapana, huwezi kuniambia eti nikuwe mtulivu, kuniuliza maswali na jibu, na depend ni maswali gani unaniuliza.
Za kuhusu sister yako.
Minutes naenda kulala.
Si 20, hata tunamaliza 5 minutes, bora ufocus.
Oh.
Kuwa na story mingi.
Niko meditation.
Bora ufocus. Ukiulizwa swali unaenda direct to the question. Nikuulize,
Haya, changamka.
ako na watoto wangapi sister yako?
Kwani hii swali ni important aje?
Ah, sema mmoja. Sasa nakwambia
Nimesema
Sema tu moja, sorry ishe.
uko story ishe, wachana na story mingi. Tunatumia 5 minutes.
okay, sister yangu ako na mtoto mmoja, one kid.
Thank you. Thank you. Thank you. Dem ama chali?
Boy.
Thank you. Ako na miaka ngapi?
Ah, hapo kwa miaka maybe 6 or 7, I don't know.
Oh, 6 ama 7. Okay? Tuseme 7 ama 6.
Yeah.
Tuseme tu 6. Sawa?
Aha.
Okay. What about the father of the kid?
Siwezi jua. Me the last time I
Hmm?
checked the
Yeah?
siwezi jua hiyo story ya baba ya mtoto. Nasema
Yeah.
story ya baba ya huyo mtoto mimi siwezi jua, but the time niliona walikuwa wameachana.
Oh, okay. Was she married ama ilikuwa boyfriend girlfriend?
She was my
Thank you. Thank you. Sir, you are getting to the point. Thank you. Hebu tafuta network vizuri.
Tafuta neno vizuri.
Tafuta network.
Unajua marriage inamaanisha wedding. Kama si marriage it doesn't mean a wedding.
Sasa uko kwa network vizuri. Hatutaki unakatika katika. Uko vizuri sasa?
Niko kwa room yangu na ile network na siwezi move.
Okay, simama mahali uko vizuri, at least uko na tu stick tuwili tutatu tuine. Hapo uko sawa?
Ah,
Hapo uko sawa sasa?
I think so.
Stick hapo, usitoke hapo, usigeuke, usiangalie nyuma, focus.
I think so.
Sawa?
Sawa.
Okay.
Aha.
She was married, right?
Okay, it was say so.
Sema yes or no.
Si amesema she was married.
Okay, sawa. Yeah.
Okay, she was married, right? Yes.
Uh-huh.
Okay, so they broke up. Si ndio?
Yeah, I do. I think, yeah.
Okay, for how long?
Siwezi jua many years, maybe
No, get to the point. For how long? They have been in a block up system for how long?
4 years.
For 4 years.
Yeah.
For 4 years. So, okay, thank you, thank you, thank you. So, since then, the support of the father has been null and void.
Bro, alicheza kisubmarine.
Tangu then, oh, you are getting too much English which I cannot levelize.
Eh?
Eh.
Tutaongea tu Kiswahili. Alimarina ni kumaanisha nini?
Okay, aliingia msituni. Si unajua hiyo inamaanisha nini?
Yeah?
Nasema
Shikalisha miguu.
aliingia msituni. Hiyo si unajua inamaanisha nini?
Oh, na hivyo hivyo mambo na communication ikakatika kupitia yeye na your sister.
Network yake ni mbaya.
Okay, so Mkamba, the marriage is about
So tumeshajua sasa. The matter is about she has a kid, she was married.
To talk to her amerudi.
Are you back, lady?
Alafu kula nini na nyama?
Yeah. So wacha niongee na yeye.
No, ongea na direct.
So you are back.
Panadol extra.
Right.
Yeah, I'm here.
Okay, thank you.
Utakuwa utanunua kwa njia nyingine.
So
Ile kabla ijakuwa baridi.
Alimanyori alipotea na ni hivyo na ni hivyo tangu last 4 years
Sawa basi.
Lakini kule tu.
ago.
Yeah, he never does anything.
Okay, so the support has been only for a single parent since then.
Yeah.
Okay, Okay.
Ile chumvi imeisha, sasa tena ameweka.
So is the kid in school?
Yeah, he's in school right now.
Okay, huko Nairobi.
He's in school.
Huko Nairobi.
Yeah. Ni Nairobi ama ni Kajiado?
I mean,
I don't know. Rongai ni Nairobi ama ni Kajiado, sijui.
zote ni Nairobi. So long as you walk away from Ushago, ukuwe taoni gani yote ni Nairobi. Okay.
Haya, sawa, Nairobi.
Okay. So, okay, I haven't to met your sister through online though. She approached me.
It's the one who introduced approach you.
Yeah. She approached me
Ongea kwa sauti.
and ika happen amekuja. So the idea was alikuwa amekujia kioo kwangu, nauza vioo, but it ended up having affair together with her.
Okay.
Are you there?
Okay.
So from that,
Yeah, nakusikia.
we had a pregnant communication about ourselves, which led to getting married.
Oh, okay.
Yeah, so I was just trying to get a fact from you as a sister.
Oh.
Yeah. So na mama ko huku Nairobi, si ndio?
Yeah, mama ako Nairobi. Yeye ndo ako na watoto.
Wako na wake.
Kwetu ni sisi tu wawili.
Oh. So how ume happen kuniona?
Sijakuona vizuri 'cause kwa hiyo video ulikuwa na giza and of course siwezi watch kitu kama hiyo. I watched a few seconds, I was like, no.
Ile hiyo. Hiyo chat.
How old is she?
How
Old is she?
old?
Yeah, is she?
I think 26.
Fifth.
Going 26.
20 going 25 Glow, I'm 24.
Bro.
Yeah?
Kwani tuko 2026?
Si nilizaliwa 2001. 2001 ni miaka ngapi?
Na kwani how many, kama mimi naenda, kama saizi mimi naenda 31 na nimekuacha na 6 years. What does that make? Oh, 25, yeah.
Sina turn 25 May.
And unafikisha 25 May, yeah. Hesabu yangu kidogo ilikuwa imeenda
Nimeenda mrama.
mrama.
Oh. So
Mkamba, Mkamba.
hebu ongea na huyu sasa.
Wacha nikukatishe. Nani? Cause hiyo kesho nimekuwa too much. Mkamba, are you serious you want to stay with this lady or not?
Endelea. Hebu muulize.
Huh?
Hebu kwanza umemaliza wewe uko na
Si tumemaliza kuswali na mami. Aya, so nani, Sister Christine. Kuna tabia alifanya kwa TikTok na mkataza asifanye tena, kufanya hiyo tabia tena. Hiyo ndio nataka kuambia.
Yeah, hiyo that is supposed to be a private thing.
Yeah.
Yeah, that's mimi hata sina comment about that. I am niko a little in a dilemma.
Aya. So umeconfirm Christine ako
Yeah.
mwambia ni co-host.
na mtoto mmoja.
Yeah.
Aya, sawa. Ongea na sister yako. Tumemaliza swali. Kwa saa Mkamba, after those question, ndoa iko ama hakuna?
Hello? Hello?
Yeah?
No?
After those questions, ndoa iko ama ni mautamu?
Niambie, niambie.
Ye intention yake ni gani? Unajua tunaweza sema yes na yeye sasa yeye ako vituko yake.
Yeah. So tufanye aje?
Acha nikurelease basi. Walikuwa tu wanataka kujua ukweli na washajua.
Ndio yako 7 years.
So nikuulize Mkamba.
Ah, si umesema kila kitu ukweli.
Kwa hivyo alizaa akiwa 18.
Hiyo ndio ilikuwa inatakikana.
Alizaa akiwa 18 sio?
Isaac 18 years. Yeah.
Si 25 minus
Ah, si ni venye boss alikuwa anasema sasa tulikuwa tunataka tu kuconfirm.
So wait, nikuulize Mkamba. What's the way forward?
25 26 iko sawa?
Huh?
Mimi niko 26 yako
Eh.
Wewe 26.
25.
Wewe uko 20?
Iko sawa. 6
Eh?
Eh?
26 25
Yeah, yako 25. Iko sawa. So long as kuna upendo.
iko sawa.
Ulikuwa?
Lakini how strict are you?
Eh?
Uko very strict kama?
Hapana.
Eh, saa shida ni hiyo tu ya Emma anasema.
Eh.
Ha?
Emma?
Emma anasema tumcoerce.
Eh.
Saa kuna mtu si akiwa na mtu hivi huwezi nini. Si unaona? Labda guys anitumie request.
Ako sawa. To the guys to the age of 20, wewe uko 20?
Basi mtoto wangu.
26.
Wewe uko 26, yako 25, one year.
24 hata sijatani 25.
Hiyo iko sawa. Sasa nani nikuulize Christine? Unataka kuolewa au mnasikia mautamu? Because I asked him that question.
Unajua sasa saizi after hii story yote isha raise kitu yenye ni serious, kitu yenye si ni delicate sana.
Ah.
So lazima si wenyewe tuongee tujue venye tunataka, kama tunaendelea na kama tunaulamba glucose tuendelee ama kama tuendelee.
Lakini unaenda kumpea mautamu naye unaenda kumpea. Ha?
Nashuka sukari.
Wacha kuiba. Unaenda kumpea mautamu.
Mutamu ni lazima.
Okay.
Kama mnacheka nini?
Ah, wewe tuache hizo bwana.
Mautamu ni lazima.
Mautamu ni lazima.
Hata kukuwa na shida yani
Baba.
mtamu kwanza. Mtamu.
Ni mafaa.
Si?
Ndikumaliza zenu.
Aiweka
Na mama.
Emma, meongea na watu wako.
weka. Watu wako ni wagani?
Umenimaliza.
Ati utamu lazima akiwe.
But huyu msichana, I think she want to settle. Just settle with her.
Tony etinda mutabiti kila muta no hata nukonesa.
Nani anataka kukuongelesha?
Nani?
Emma, Emma.
Emma.
Sawa, ndio mzee wa boma.
Emma, unataka kuniongelesha? Ah.
Huyo anakataa na huyu mwenda wazimu.
Who be this?
Amekwambia nini ati mimi nataka kuongelesha? Mimi nataka kuongea na huyu mjinga.
Lola, how are you?
You hate me.
Lola, I'm talking to you. Why you assuming?
You hate me. Every time you're about to abuse me in 2.0 seconds, so I rather not waste my energy right now.
But no abuse me right now.
No, you always abuse me. Every time you see me, you abuse me. Every time you see me, you abuse me. And me, I don't want, if you hate me, it's okay, but don't abuse me today. I'm in a good mood.
Oh, you're in a good. No, me no abuse. Me no abuse you today.
Yeah.
Hey, how are you?
I'm good. How am I, Safi?
You came into Kenya, even you did feel meeting me.
Ah, every time I've seen you, you've abused me. Why would I meet you, myself?
Wewe kwenda huko wewe wanaume jifunze kufanya kazi. Mdomo umeweka hapo na changa nini? Wewe jifunze kufanya kazi wewe. Scott, utaomba mpaka lini? Sisi tuna asu mpaka saa hii wewe unaomba omba. Scott, ujifunze kuomba kunini? Wewe utaomba mpaka lini wewe wanaume mzee? You are old enough, Scott. Learn to work. Ukiambiwa unakasirika wewe unikasirikie ni kutusi mpaka uniusangae.
Fuck you. Learn to work we Scott wewe. Guys, Lola, these guys will learn to work. This guy called Scott. I saw, kwani tulikusaidia kuzaa? Unataka tukupelekee mtoto wako shule? Scott, tulikusaidia kuzaa? Ah, this guy, wacha niwaambie, this guy be lazy. Huyu jamani lazy sana huyu Scott. We are hustling guys, do you know vile tuna hustle? Ema, can you tell this Scott vile tuna hustle? Leo nimekupata, nilikuwa nakutamani kupata wewe. You have to learn to work, bro. You are a grown up sahi. Huyu alikuwa mtoto ya mama. You get the shit out of here. You are boring me. Get the shit. Get the shit out of here. This guy is boring me. How can a human being come on TikTok daily? You have to do this, do this. Guys, that's shit.
Malisafi Scott alifanya nini?
Scott juzi alisema anataka kusaidiki tena. Na afanyi kazi. Kwani hujui story?
But so many people Malisafi have come back kuitisha usaidizi pia. You know ugonjwa si kitu. Malisafi, you have been there. Usiongee hivyo.
This Scott, hapana, Emma.
Unless uko na kitu ingine yenye against Scott, everyone get ugonjwa.
Emma, angalia Scott anafanya kazi gani? Kila mtu amekataza Scott kwa hii app. Kila mtu ameongelea story ya Scott. Scott, Scott, do you work? Where do you work?
I don't work. Mimi nakanga tu kwa hao because that's what you assume.
Why are you idle? To look for something to do.
Let me ask you. Let me ask you.
Ask me.
Nilikuwa kwa hii live, nimewahi kuwa kwa hii live. Mbona ulikuwa unaomba pesa kwenda kuzika sister yako ama kusaidia sister yako?
Wewe sasa wewe tulikusaidia kusika mamako.
Why did you do that?
Hata wewe tulikusaidia kusika mamako na tutasika mamako.
Kama unafanya kazi. Mbona ulifanya hivyo? Nakuuliza swali. Mbona ulifanya hivyo?
Tunasema sisi tuliomba ruhusa kusika mamako.
Answer me my question. Stop talking. Nilikuuliza mbona
No, Scott, Scott, Scott,
No, unawa confuse. Unawa confuse.
na hata mi nilikutumia pesa hiyo wakati.
relax. Wait, huyu Scott ndiye alisaidia mamako
Nataka nikuulize mbona uliomba pesa kwenda kuzika kushughulikia
No.
ni yeye.
vitu zako?
Hapana, mwenye tulizika mama yake sio huyu,
Huyu Scott mama eh?
Why?
anaitangwa huyu mwenye anasemaga anaitangwa aje huyu mwenye tulienda kusaidia Mkisii anaitangwa aje?
Sister yake, not mama yake, sister yake.
This Scott siku moja alikuwa anachangiwa ama
Ndio nakuuliza.
Unspoken.
Mimi nimekuuliza swali.
Anaitwa Unspoken.
Scott,
Anaitwa Unspoken.
Nimekuuliza swali wewe.
Hata mimi niliishi kuwa confused, si Scott.
nyamaza kidogo, maybe you are confused. Maybe I confused.
Nakuuliza swali.
Unawa confuse, sio Scott.
Mimi nimekuuliza swali mali safi.
Okay, I think I confused you basi.
Cause you think I don't work. Unajua nyinyi people, wewe acha nikuulize.
No, I confused you with someone, but I see the video trending.
Let me ask you. I want to ask you a question.
Uh-huh.
I want to ask you a question right now. You are working, so you are working.
Uh-huh.
Unafanya kazi. Let me say this, hata you are not working, you have a business. You have a business that the business that you own.
Uh-huh.
Mbona wakati ulikuwa na shida ulikuja kuomba usaidizi? Because even me nilikutumia pesa. Unajua mimi unijui.
I think sio ni death.
I send you money, si ndio?
Ni death.
Because the money that you are earning or the money you are getting from the business is not enough to cover for everything.
Okay, so okay, can you explain to us we can hata wewe nakwambia Scott, even me I can also win mchango by the way, bro.
That's one thing you should understand. Mimi by the way, inafaa unisikize.
So me I was confusing you by the way for sure I was confusing you with someone else.
Ah, inafaa unisikize hivi. You must listen one thing. You must listen one thing.
Eh?
Have you listened to the video that I did? If you have listened, you unafaa usikize vizuri. Nilisema nataka usaidizi medically pekee. Sikusema mtu anilipie rent, sikusema mtu anipe chakula, sikusema mtu anivalishe. I didn't say anything.
Okay, Emma, nilikuwa na confuse nani na ule jamaa.
Ndio.
Anaitwa Unspoken.
So for you to tell you
Oh yeah, Scott, I was confused with that guy.
Unspoken.
Pole.
No, unajua I want to put these things right on everyone because it's been almost a week.
Okay, put it right. Naona watu wakanyaga kwa hii app.
It's almost a week kila kitu mnaongelea tu Scott, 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 Scott. Mimi by the way, hata vile tunasema hivi, I'm happy I talked about it. I'm happy I talked about it. At least sahi Nairobi Hospital is going to help me with the medication. Hamtai nisikia nikiongea tena. So, I've gotten the help that I needed. The only help I needed, I've gotten it.
We nani anatuma game? Tuko busy tunaongelea mtu anatuma game. What the shit? Emma, ni wewe unatuma game?
Unasikia? I've gotten the help that I needed. Hivyo tu ndo nilikuwa nataka.
Watu wanafikiri tunateseka wote. Please, usitume game sahi.
Sawa. That's what I wanted.
Uh-huh.
I just wanted someone out there to listen to help me.
But let me tell you, umejua, let me tell you Scott, sisi tunaendaga na waves.
Hivyo tu.
Nimeona ukicharaswa sana kwa hii TikTok sana.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
What's going on?
Mi sina shida, imagine. I have no problem.
But sometimes Malisafi, take your path. Usicharaze juu mwingine anamcharaza juu out of his talking Nairobi Hospital imemsaidia.
Whatever I wanted, whatever I wanted, I've gotten it. By the way, whatever I wanted, I've gotten it.
Yeah.
So I just wanted my kid to be okay na nimepata. So wacha tuanze treatment, we move on, we see vile vitu zitakuwa. Hizi vitu zingine mnapiga ni kelele tu.
Me, I'm happy for you, Scott.
By the way, there's no
But can you, what the story? Mimi nilisikia tu unataka pesa ya kupeleka mtoto shule.
kupeleka mtoto shule. Mtoto wangu hata hajakuwa mkubwa, napeleka aje mtoto wangu shule?
Maybe I don't know what's your story, pole. Mwenyewe nilikuwa I was confused with someone else.
How am I taking my small kid to hospital, to school? Aje?
So unataka uchangiwe ya mtoto, nani anatuma guest game? You want to play?
No. Unafaa understand this. Unajua watu wako wakuelewa, watu wakuelewa ndo kwa
God. Ni wewe unatuma game? Ema unateseka.
Wewe na wewe ujuangi kuangalia mapua hii yenye inatoshana na kilo 5. Umbwa hii huoni kama hiyo inatumwa na Scott?
Scott anatuma game. Sasa bora tuseme tu ni Scott anatuma.
Eh. Ni vile unaniuliza nateseka, kwani kuteseka si hali ya maisha?
Hapana, sijasema hiyo sana na
Wewe pia uko na unataka kucharazana.
Ona, moderators wangu mko wapi?
mbona mtusi hivyo?
One thing you guys you should understand, mi nilisema hivi, nataka I want to set things right. Kitu ya kwanza ni hivi. Whoever addressed me, huyo ni mtu mwenye ako na vitu zake huko. That's one thing. Na mimi nikikuja hapa nitasema hivi. I'm ready. Mimi I was very ready to lose everything just my kid to be okay. Mi sikusema munivalishe, sikusema munisaidie. I didn't say that. Now when I asked for support, I didn't say munitumie pesa. Mali safi, wewe unaweza kuwa na hospitali uniambie Scott kuja nitakuwa nakusaidia. Ema anaweza kuwa na hospitali ataniambia kuja Scott nitakusaidia. It's not a must to give me money.
But Paul, for example, let me talk. For example, I'm sorry by the way, I was confused with someone else. Ya pili, nimeona ukicharaswa sana. I don't know what the problem. People watu wanasema ujitume, sijui nini. What's going on?
So Malisafi, wacha nikuulize hivi. Wacha nikuulize. I've been alive for the last 30 years. Right now I'm 30 years. I've been on TikTok for tangu 2023. Sasa ni 4 years. Let's say just 3 years. So wacha nikuulize. Nilianza kuwa na shida last year December. Before December nilikuwa nakaa aje? Cause before December I was living my life. Before nipate mtoto wangu na apate na complications. How was I living? Kuna mtu alikuwa ananilisha?
Wait, Emma. Huu ndio tulichangia mtoto alikuwa na competition ya competition ama competition. Inaitwa aje Mkamba, unisaidie.
Alikuwa na complication vile alizaliwa.
Complications.
Oh, so ni huyu.
That was the only time Scott alichangiwa. So hii ingine I will call it beef because that was the only time Scott alichangiwa, na mimi nakumbuka alichangiwa kwa platform yangu through Mwiti.
Oh, basi you know mimi I'm confused.
Mwiti ni yeye aliniambia na nikachukua Scott, you remember?
But I remember hata mimi nilichituma
Yeah.
Na alichangiwa kwa platform yangu with 5.7K people ni wao walimchangia.
bibi.
So Scott alichangiwa mara moja wakati mtoto alizaliwa akiwa hospitali juu alipatwa na complications.
Scott, pole pole. I was confusing with some people by the way, pole.
So it's okay, there's no
I didn't.
But I love how Malisafi takes accountability.
problem. Mimi
I love that.
sina shida.
I love that. But huyo zingine
Sorry, I was not. Mjua mimi nilijifikiria ni yule kijana alichangiwa ile I don't know by the way, I don't want to talk about it but it's okay, pole. I'm sorry for that.
No, I'll just tell the nitasema hivi, nataka kusema hivi na sita.
So mimi Scott, mmoja mimi I'm someone mimi I understand of the pain of people by the way, usinione hivi. So mtoto anataka kwenda hospitali au sasa tibiwa.
Tumekuwa tukienda hospitali, tumekuwa tukifanya therapies. You know, one thing you know, mtoto ashazaliwa na complications, there is a lot of things you have to do. Hiyo ni kama lifetime, hiyo ni kama lifetime what? Lifetime process. You never know when it will get better. You never know vile itakuwa, cause leo unapata mtoto ako na improvement, kesho mtoto ana improvement. It's up and down, up and down. So hiyo ni kitu tu tumekuwa tukifanya. That's why I just say mwenye anaweza ni support.
So Scott, can you explain this?
I didn't even ask for money, but everyone amekuja kaassume pesa, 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 pesa.
Scott, can you explain this thing and you tell people once and for all? Waambie watu kazi unafanya haiko kusupport those all medication.
That's what I said. Nilisema hivi.
Yeah, so I think that's what
Nilisema hivi Malisafi.
I said this.
Sometimes hata kama ukuwe na pesa aje, I remember when my sister was sick, I used my own money mpaka nikaona, guy, I'm running out of cash. Na nikakujia watu TikTok. So what people don't understand, sometimes pia inakuwa ngumu. Umeona? So ukuje tu hivyo, mimi nitakutafutiaga kitu. Mimi ukuje kwa live yangu nitakutafutiaga kitu maybe next week.
Nimekuwa nikikazana since December. Yeah, mi nimekuwa nikipambana since December. Juu tulitoka OC November. So December till this month nimekuwa nikipambana. But imefika place I don't have a budget for next month ama ile mwezi ingine. So nikakuja nikasema anyone who can support, they support me. Hata sikukuja kwa ubaya, and I explained myself, nikajiambia all the savings I have, ile mchango kidogo mlinipea, pesa yenye ilibaki, I've been using it, tukijiambia tomorrow will get better, tomorrow will get better, tomorrow will get better. But now tomorrow is not getting better anymore, cause kila siku it's a struggle. So when I came here nilisema tu watu wani support medically, support my kid medically, si ati wani support mimi.
Guys, so msinijaji, muende kwanza kuquote uweke kwa hizo manini mnaandika. I was confused.
Kwanza nimeona mwingine ameniwekea macaption, huyu mwenye anaitangwa Mick.
Guys, don't confuse me and mwende mrecord,
Ende ukalambo uso na shetani.
mwende makapson zenu.
Cause unajua sasa mi nilisema hivi, nataka uniambie, unajua mimi on a monthly basis vile nilikuanga solo ama vile tulikuwa na Nyasu, we used to spend like 30 ama maybe 40,000 on a higher end.
So
Sasa saa hii mtoto vile amekuja, mtoto anataka like 50,000 just in a month, mtoto anataka like 50,000. So when you see hiyo imekuja, ndo nimekuja nikasema people support me medically, cause ikikuja kama ni mimi na Nyasu tuko sawa, sisi hatuna shida, tunaweza jisupport when it comes to our life.
salimia Nyasu.
Yeah. So that's
Aya, so sasa bro, mimi ukikuja mimi I will try how I can help on with my people. So hata Mkamba huyu niko na hapa alitombana juzi wakamchangia 15,000.
sawa, that is the story.
Anajaribu kutombana tu live peke yake.
So wacheni hiyo mambo ikae hivyo na hiyo mambo iishe tafadhali. Hivyo tu ndo mimi nilikuwa nataka. Hivyo tu.
But I was sorry, I was confusing with someone else. Pole.
It's okay, no problem.
But yeah. I Lola, I'm lawyer, I'm see here you are sweeter than all the exes. Congratulations. That's nice, Lola.
Moderator, niachie comment section tafadhali.
I
Unajua wewe unaga akili. Itakutusi.
See, nilisikia Lola is sweeter than all exes.
Ulisikia ulinikulia, we ulimkula.
Lola, how are you? But she survived. Nimeona, but I was going through videos Lola amemake na watu, even you. She's a very vibe lady, by the way. Umoja mtu vibe, unaona tu. Yeah, so Lola is a vibe, by the way. Si ati ile serious sana. You are a very vibe. But I wish you ungeni meet. I will make you vibe more than that. But it's okay. You next time when you come, when you meet me, I will make you vibe. But I hear you are sweeter than all the exes.
Malisafi, ongea Kiswahili, acha kuniaibisha. Ongea Kiswahili.
I'm going English. I mean, leo ni English. Anyway, so nani
Sasa uko na wamtombeza hapo wakinuka ondoyo.
wananuka kama nanuka ndoyo hapa, ah? Hajaoga. Guys, do you know Ndoyo Lola? Mkamba is smelling Ndoyo. Since yesterday, Sidinyana on live. She's smiling on Ndoyo. She didn't even shower. Look at her. Look at him. Look at him. That guy is have a complication in I talk. How do you call? You are a special. You're supposed to go to Mathare to people to check you.
Thank you.
Huh? You're supposed to go to Mathare.
No, I'm capable of locating.
Huh? Huh?
Huyu mtu vile niliona akiwa active kwa kitanda hakuna special ako nayo. Alikuwa anagonga anasikia.
Ah. Alikuwa active. Ati ni kama umekula nyama yote.
Where are they? In the salon.
We are in the salon. Yeah. Well, Lola,
Hey, Emma. Wacheni niende nicheze game. Hii usiku naingianga game kidogo. I'll be back.
Huyu hataki kuchukua, rudishia Mkamba simu yake.
chukua simu yako. Go to play game. Tunatoka huko. What do you like, man?
This is water, this is water. Like seriously.
Lola,
What? Hata mtu asikuje maji.
Yeah.
Guys, can we tap? Can we tap? Can we tap? Let's just play the
I love you.
Yes, please.
game. Let's tap.
Scott, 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 let me
Let's tap. Yeah. Yeah.
I love you.
tell you something.
Don't worry.
Me, I've seen kids born like that, and then they don't earn, they don't end up vile daktari amesema.
Yeah, this is part of my content. Abusing people. Hey, Ma Kimia, I'm talking to Lola.
Enda na huko mdomo hii inafanana na mkundu ya kuku.
So Lola, I'm saying,
Ni bibi yangu unaongelesha hivyo.
not that abusing people is part of my content. So sometimes that when I go far, you can just tell me. So it's okay, Lola. Sorry for that. If is there any way I wrong you, I'm a little sorry for that, because don't hate me like that. Yeah, I'm not a person hating people like that. Well, this Emma is my friend. We already meet. Even if I remember when my sister is sick, come see my sister in the hospital. So we are
Let's push, let's push, let's push.
I can even teach you how to use Mujulus. Yeah. So thank you. Yeah. Do you know Mujulus?
Thank you, Malisafi, for telling me that.
Do you know Mujulus?
Guys, let's push. Guys, let's push. Let's push.
I am coming closer to that.
So nilikuwa nakwambia Scott, anything to do with your child's health, be it ni hizo magari, be it ni simu, be it ni nini, zote fyeka, your child comes first.
Yeah.
No one should tell you anything. If you do not have, wenye wanakuita lazy, their husbands, some of their husbands ni wao wanawasaidia. So it costs no one, it costs them nothing to be just there for someone. Unless uko na mtoto mgonjwa ama umeshaikuwa na mgonjwa ama ushaikuwa una take care of mtu mgonjwa.
Hiyo kitu haionekani hata kwa hiyo kamera yako ni mchafu kama wewe.
Okay.
Kamera yako ni mchafu kama wewe.
Difference between sisi na mwenye ako na kikombe kwa barabara.
Yeah.
It's just the level of
Venye mimi siakangi filter nani.
Akikola hapo ndani, what the fuck?
na tofauti. Usiambiwe na hawa mali safi makichiet mama whatever.
Akikola hapo ndani.
Mali safi atakupigia nduru hapa na yeye akiwa na shida anakuja, anaanzanga na stress, anapotea TikTok siku mbili, ya tatu anaanza kuuliza sasa nitafanya nini Emasiri?
Yaani akikola hapo ndani, wait. Wait a minute. Kola hapo.
I'm coming. I'm coming. People, wacha tucheze hii game, then I come back.
Baby, ona vile wao wamemshuka knotless supu. They look cute, right?
Acha nimalize and then I come back. Just in a few. Let
Scott, hebu kelele.
Oh, you are playing with somebody else.
me play this game, then I come. Yeah, the people are just telling me to come back. I'll go back in a few. Let's play this game, then come back, people.
Drop uende huko kwenye kuna nyota, Scott.
Acha tumalize, Emma. Acha tumalize.
Usishinde ukishikiwa na nyota yako na sisi tuna story hapa.
Ndo nimeingia tu live.
Sisi tunataka kuona hao watu wa kutupea nyege za usiku, tunamalizana nao tulimaliza. Wewe unajua Scott, wewe uwezi juu uko na bibi yako na katoto ni kadogo. Sasa sisi wenye tuko kwa long distance, sisi tulikuwa
Hiyo ni yako ni mbaya, hiyo kamera yako ni mbaya.
Aki, they look so neat. They are so neat.
Ngoja niulize Liz. Let me call Liz. Let me ask Liz. Akisha naenda kumtoa walai. For sure naenda kumtoa.
Okay, Peter.
Mimi personally naenda kumtoa.
Maybe they are cute, right? They're so neat.
Ameshika ndani ufai kura kama kuna
Lakini Scott umekapitia hizo siku mbili.
And kawaida, it's life.
Mkamba,
Unajua, it's life. Nilijiuliza, unajua I have nothing to lose. Me, I have nothing to lose right now. I think everything inafanya, unajua mtoto umekuwa ukiomba upate alafu unapata, you protect them with everything.
Mkamba,
Because mimi, I wasn't even sure I'll have a kid. But nimepata mtoi.
Polo ameshikwa kwa nini?
So we have to do everything.
Location ya salon, Malisafi location ya salon
We are just near Lang'ata Boys High School. But then mambo ya
near Lang'ata Boys High School. Maybe the next time we will take you there for them to make this knotless.
show me the hair, Mkamba.
Where I'm still talking, listen, I'm president. If you know, guys, the salon location in Lang'ata, just near Lang'ata Boys. When you come in Lang'ata, karibu na Lang'ata Boys, utaona Penda Medical Hospital. We are just there ground floor. Penda Medical Hospital building, kwa hiyo building ya Penda Medical Hospital, Penda Medical, sahi Penda Medical iko hapa juu. So we are just located in Lang'ata, near Lang'ata Boys High School. Ukikuja hapa Lang'ata, wacha niseme pole pole. Location ya saluni yetu tuko location ni Lang'ata in Nairobi. Just near Penda, We nyamaza Scott.
Okay. I'll come back.
Enda Scott ukacheze.
So location ni Lang'ata. Ukitaka kuja hapa just right Lang'ata Boys High School. Ukifika Lang'ata Boys utaona building kubwa iko na Penda Medical Hospital. Hapo si tuko ground floor, Penda iko juu. So namba iko kwa bio. Ama search Malisafi, search Malisafi Salon uangalie kazi yangu kwa TikTok, uangalie kazi yetu kwa TikTok. Huyu anaitwa Purity, anajisonga poa. Huyu ni Sally. Ya, wako wengi, tuko hapa kama watu wako wengi. So this is a part of, pia tuko na our branch located in opposite branch yetu. By the way, when you kuja branch yetu opposite Gay Primary School, we close for renovation. We close.
Malisafi tumeona mdomo peke yake.
So we close our we back we, our branch, our main branch opposite Gay Primary School. We close for renovation. We'll be back on Friday. Thank you so much guys. Come to support us. We are doing nice job. Guys, tunafanya na job mzuri by the way. Search Malisafi Salon kwa Instagram ama kwa TikTok. We have our page. Search Malisafi Salon kwa Instagram ama kwa TikTok, we will get. Wacha niende kwa chai.
Malisafi Atikolo ameshikwa.
Kola ameshikwa wapi?
Atikolo ameshikwa.
Mkamba.
Yeah.
Kola ameshikwa.
Okay, I don't know that guys.
You guys, let's follow
I don't know. I don't have Kolo's number. I only have Liz's number na Liz ako ushago.
Kamba, Kamba, show me the hair.
Show me the hair.
Rolin, mimi nimejaribu for Mutahi, I can't right now. Hata mimi sahi my mental health is distorted. Anything to do with mchango, si leo. Rolin, I've seen your comment lakini not today.
Kamba with your big mouth. You go and show me the hair. I want to see the hair.
Rollins, I've seen your comment but not today.
Kola ako live.
Mko naye?
Mbona wanadanganya mwanamuziki?
Zilale, zilale vizuri.
Wow.
Ningemtoa kesho.
Sasa Mkamba amepata pahali pa kushikilia nani? Chichi.
Yes?
Mkamba amepata pahali pa kushika hivi.
Hebu mkiki wapi mkamba?
Baby unaona? Nashika hivi.
Simu ya Mkamba. Ngoja nionyeshe simu ya Mkamba inaeleza tu vituko. Mkamba usinunue simu. Tangu uanze kukua. Mkamba Ema kwa kama realize kama amependa pombe.
Nini yo?
Kama realize, kwa chenye nimesoma nimerealize.
Huyo hajai kunywa pombe. Wewe pia wewe hata hujai kunywa pombe. Nyinyi wote wawili mnafuanana.
Kama duka pombe. Si smoking alcohol. We.
Sini ondoyo.
Ondoa we unanuka ondoa wewe hebu soma.
Ni ukweli ai.
Yeah?
Ni ukweli ai.
Nimeweka kanisa. Wale kanisa
Kala ngina akumungethio.
nimeweka kanisa.
Unajua alisema anasema nyumba yake inakaa sasa service.
Nimekaa kwa
Ni ukweli ai.
Yeah?
Ni ukweli ai.
Eh.
Kwani koto yekele tukayuka akenukite.
Nika kuna kindu munthi na uni nakosa mbesa sya ukomboa nyumba ndikia kamuona.
Wendo wendo komboa nyumba.
Angalieni.
Ii kakekalavu kakamia ava.
Mimi niko kazi bwana. Kisha unateseka.
Kaleta umanga.
Mimi na
Kwani wekoma na mundu muthenya wa mbee umutwaa umumanthie nyumba.
Ngeni.
Yaani ko vau vai vandu ekala.
Eh? Ati?
Na no usyoka kwoo. Kwani koko umutwaa oyu ema usyoka kwoo niki?
Ndaiona.
Sawa ende.
Kutoka Cheap Salon by the way.
Enuke kwoo. Yauni alafu okile enukite kwoo.
Salon bwana. Una mimi niko na kibanda, mimi sina kibanda.
Kwani konoka umutwae.
Mimi sina kibanda. Na kuna ile nafanya renovation ilikuwa sasa itakuja kali. Na pesa imeisha nakuja mtakuja pamoja.
Konoka umutwae.
Mtachanga.
Yeah.
Mlichangia kama asubuhi ya Kitongani.
Eh?
Ndiese.
Mbona msichangie? Ndio uko na vile kama kuna bibi mrembo.
Amoko ya umunthi uyu wiyona kwa chaya mukenukite. Akoka kuvisit ambao manonena nake ambao manana.
Wewe
Ya?
Talinyonga. Talinyonga watu wakamchangia. Alikuwa na
Yeah, huyo ni ex wa Kolinda. Guys, let's do some roses. Thank you.
kwani alikuwa anakuja muoane?
ya green ya umejua, wacha nikwambie nani. Let me tell you, Je. Let me tell you, wacha nikwambie ambayo sasa nionyeshe nguzo.
Mbesa ilo sangi wo bieba.
Amekoma. Miaka yake imeenda, ndio maana hata kama green. Mmoja muda akifika years,
Eh?
Ya?
miaka
Tuambie mali safi, ongea polepole, you are also streaming. Nakuuliza pesa yenye ulichangia ulipeleka?
Umejua, wacha nikwambie hata JP
Sini 7000. Hata ni mtu.
Na wabiye go.
Ya?
Utwaiye ba.
Ndiye uba.
Sisi ya mambo leo uko kwa chai. Hii chai itakupata na wewe jubilee.
Na iba uba. Ila inge natoma.
Sisi anakuja juu kutetea.
Watumia mabundi.
Picha, wacha nikuulize. Kwani niliwaambia Modi the Goat, hii mambo yake ni one week peke yake. Sasa hivi ya mkama na trend.
Na ina moya silwale ile sianthini.
Sasa hivi watu wamesahau picha.
Na ina
Watu wamesahau the goat.
wa nini silwale sia yolo na jamba cop.
Yaani watu wamesahau the goat sasa hivi. Sasa hivi mtu eh? Papa Junior ndio wako na alikuwa na content nzuri. Wacha nikwambie mimi captain, wacha nikwambie drama za Captain Samir, ukiingia ujue hiyo sita kuna mboga. Captain Samir anaweza weka drama lakini ni client wangu.
Lola,
Jana alitumia jana alispoil na gig.
Yeah?
Huyu client yangu alispoil. Na wacha nikwambie JP, I want to warn you.
we are in the memory verses.
Mbona unakimbia na Captain Samir anakuja hapa next week? Rudi Kenya. Hakuna kukimbia.
You have bad manners.
Pia yuko Kenya.
Yes, I do.
Mimi napokea customer client yangu kwa airport. Wacha JP, for sure I'm going to pick Captain Samir kwa airport. Kisha za brief. Na nilikuwa nataka kupeleka.
Mimi sitawezana na hii kelele, it's strenuous for me.
Kama utaenda tu ulambe Lola.
Enda na huko na wewe umbwai ukapeane wewe mtoto wako hata unajua kama anakuaga wako.
Yeah? How did I end up in that?
Mambo ile ni kitu mwingine. Mkutana na mdra.
Yetu ni wewe na hiyo kichwa yako nono inatoshana na matako yangu moja. Unashinda umepiga kelele, siuongee polepole.
Msichana ananunua ng'ombe anajioa, alilaniwa.
Wewe si unakula bibi on loan. Si umekula na mpaka ukapea mimba na hata hujui kama ni yako. Si afadhali mimi nilijipelekea mahari.
Yaani mtu anaamkia tu asubuhi. Nyinyi kitabu nilijua kama wapenda tu ngoni. Hii ya hawa.
Na hata uchinjwe Christmas, wewe ungechinjwa Easter.
Mpaka kwanza padri ameruka.
Baby twende. Mi nimechoka na hiyo kelele, we go.
Unasema?
Ithukiisie.
Kwa
Mbithukiisie. Mbithukiisie. Pai nyumba uthi umantha. Kindu kikuo.
Hebu wacha niweke hii kwa ring light. Wacha niweke nikupee ni ameshaongea na Kolo nimechoka. Najua Kolo mjana anapopita sisi tunaweza toa pesa yetu tuitoe. Ngoja, wacha niweke kwa hii.
Uyo mundu uye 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 na kathinuka kuo.
Nika kuna kintu.
JP. Wacha nikwambie kitu moja.
Mpaka muthiti.
I talk to Kolo as a brother. Nikamwambia Kolo, this lady need vitu zake. Nipe vitu zake. Simple like that.
La mubaka muthiti.
Nikamwambia Kolo, pea huyu mwanamke vitu zake, vitu tutanunua.
Ai, eka.
Mimi nitanyoa mzee wewe, let go. Hebu saidia chaja yangu na nini?
Sana. Utachajia wapi?
Eh? Pia msiri ya angalia meno yangu ya mwisho imemea last week. Sio tulikuwa naumwa na meno hapa juzi na nini Purity. Silikuwa naumwa na meno hapa nikiumwa na nini?
Shika shika.
Eh?
Badala wewe uchukue weke betri kwa chini ya kitanda iulize bora. Umejua ile miaka umefika lazima aweke nini kwa kitanda, aweke jump start ya kujumpstart ya
Hi guys.
na nikikuwa mbele mnanyamaza au nikufanyani? Nikiwa mbele mnanyamaza. Eh? Nikiwa mbele unanyamaza guys, tumeelewana? Mkamba, hebu tumie roses hapo.
Eh?
Thank you, boy. Thank you so much.
Nani ako mbele? Niko mbele, mnanyamaza. Ah, bado sijafika tao. Guys, times two. Kwanza tao na kukanyaga. Sawa, tuendelee. Tuende nani atawin? Mbona tukikanyagana? Bali si bali na win hapa.
Bila kuleta mwanangu kwa story.
Ati? Bali wait, bali wait, bali wait. Wait God, bali tutakanyaga hawa.
Mwanangu naleta mpaka familia yako.
Ngoja, ngoja bali, bali wait. Bali wait, wait bali. Bali wait, ngoja time.
Yes, bwana Frankie.
Wewe.
Yes, Frank.
Bali wait, guys, seven roses. Bali wait, nitakwambia na roses. Guys, seven roses, guys.
Eh?
Wewe ni una trend huku, wewe unatengeneza msichana live.
Seven roses. Guys, seven.
Eh.
Ah, Mkamba. Seven roses, seven roses, guys.
Ako wapi?
Kila mtu rose.
Ambia huyu atoke live. Hamwezi kuwa live watu wawili.
Roses everyone, guys. Hey, hawa. Roses. Guys, kila mtu rose. Kila mtu rose. Roses. Two more.
Ndiye huyo.
Two more people.
Eh, ndio huyo anasukwa.
Guys, two more people send a rose.
Uko kwa mali safi.
Two more people, one more person. Charlie, thank you so much.
Ndio huyo.
Bali nyorosa. Bali nyorosa mpaka nikuappoint PA yangu leo.
Iko hivi. Acha.
Bali nyorosa mpaka nitakuappoint PA yangu leo. Wewe leo ndio PA wangu.
Au uko live?
Nitakuappoint kwa podium.
Sasa
Mambo poa sana.
Ah, times two. Times two kama kuna kitu sahihi. Times two. Guys, equal drop.
Uko poa?
niko poa.
Times two, times two.
Ni wewe?
Ni mimi ndo niko.
Times two.
Ni wewe niliona kwa giza mahali ukipiga duru.
Times two. Baka! Baka baba! Mnyamaze. Wewe Christian, weka hiyo kichwa yako huko. Imekata dharura. Kicha.
Leo hapana.
Hiyo gari yako scrap imeweka wapi? JP, umetoa eyebrows kama hiyo ya China hata una damu. Hebu toka huko nyuma.
Oh my God, guy.
Ni nini imekuchekesha hivyo?
Eh? Sasa times two, times two,
Nikufurahia. Yaani ni wewe?
munyamaze.
Ni nini nakuchekesha hivyo?
That's what for bibale. Mwambie
Mpaka unaingia chini.
Mkamba?
watu. Osha.
Ya?
Munyamaze.
Ni wewe?
Eh.
Wewe hapa iko karibu na Karen bwana una.
Ingia.
Wewe hapa iko karibu na Karen. Nini bana wewe? Hapa si karibu na Karen.
Bibi, sitoi comment bibi, all the best.
Guys, mkuja msupport mali safi.
Ah, Kai, nikumbuke.
Mbona hizo nywele? Knotless.
Wewe sasa Mkamba,
Ya?
mimi nataka niongee na watu wangu hapa, nimefurahia kukuona. Unafanya kazi mzuri.
Ah, wewe acha tucheze game mbili. Nime nini? Nimetoka hapo kuna mali safi. Yeye anasema ako kale na yeye anapika usiai.
Okay. Sawa sawa.
Wacha tugongane game mbili.
Okay.
Haikuwa tena nime nini? Yes. Oh, pole, nilikuwa na nini alafu tena ikaenda. Sasa nikuulize umeona aje hapo?
Unajua nimekuwa nikisikia ukisema mambo ya tendo la ndoa kila wakati, tendo la ndoa, tendo la ndoa.
Eh.
Kumbe ulikuwa serious?
Si ndio? Mimi nikaendelea kusema hivyo. Sasa kusema hivyo, mwanadada amejitokeleza kutoka app ya TikTok. Si akatumbukiza mwili wake na akili zake zote kwa comment. Akasema mimi niko tayari kukujia kioo. Si akajileta. Sasa kujileta akakuja saa 5 usiku. Akakatalia hapo. Nimemwendea kasi jana. Haki hadi watu wame.
Ah, ngoja nikuulize.
Yeah!
Alikuwa amekujia kioo?
Eh, alikuwa amekujia kioo.
Eh.
Eh, sasa akasema akakaa hapo.
Aya, so hamjakuwa mkidate na yeye, so ni kioo tu.
Eh, si alikuja jana.
Aki Mkamba, kuanzia leo mimi nimeanza kuogopa hizo vioo zako. Yaani mtu anakujia kioo,
Sasa hii ndio huyu anasukwa hapa.
saa hiyo akishakujia aki nimeanza kuogopa hizo vioo.
Sasa hii ako kwa
Akijiona tu na hiyo kioo hivi.
na Ashaniambia hata ako na mtoto mmoja. Mkula. Na mimi nilikuwa mbikila. Nilimwendea kasi hadi DM yangu imejaa wamama. Imejaa hivi nge. Guys, nine losses, nine losses. Acha nikuambie.
Eh.
Huyu mwanadada nilimgonga pa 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 pa, ikatoa sauti pu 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 pu. Hey, mi sijaisikia hiyo tangu niponiwe.
Mkamba, Mkamba,
Eh? Guys, nine losses.
uko na mtu wa uko na mtu yeyote wa familia yako TikTok?
Ai, watu wa kwetu mimi ndio niko na simu ya nini ya screen charge. Hey, six losses guys. Nipeni losses, nipeni losses guys.
So hakuna mtu anafikiwa na information.
Ah, hizo labda waende kwa hoteli iko na TV tu. The nearest center town. Hiyo nao. Guys, twende nalo guys.
Sasa anasema anatoka kwako lini?
Anaanza kukatalia lakini jamaa ameniambia, unajua alikuwa ameniambia nimtafute nyumba aende akuwe mahali comfortable juu hapo kutoka jana hajaenda haja kubwa. Juu ni mahali confidential. Hawezi toka nje. Sasa alikuwa amesema tafute nyumba tuweke bed at least kukuwe na staff hapo ndani aweze kukaa mahali anaweza oga, anaweza fua nguo, anaweza hivyo sasa.
Sasa nikuulize, jua alitoka Gulf, hata hakufika kwao.
Ashafika, si ati ametoka CAF jana. Ametoka like sijui ni last year.
Ah, so amekuwa kuwa akipita pita huku town town hivi hivi 1 2 1 2.
E, mi sijui, mi ni alinichati kwa DM akaniambia amenipenda, sura yangu ni lookable, tall, dark and handsome, I can love her very well, she can trust me the heart and she can give me her life.
Okay.
So, we advice yako ni gani? Unaweza sasa nilikuwa nataka tupambane tujue venye atapata kanyumba haishi. Sasa we unaona aje ama kwao?
Okay, mimi naweza kuadvise hivi kama ndugu.
Eh,
Uko na miaka ngapi, Mkamba?
26.
Ah, wewe ni mzee. You deserve it, you deserve it.
Eh,
Sawa.
eh.
Yeah, mine ni kuwa encourage tu kwa sababu sasa hata sasa nitakuambia nini sasa?
Si ni kweli. Sasa tuseme aje? Sasa unajua mahali naishi, unajua base yangu wewe. Eh, sasa hiyo base ni noma sababu haezi toka nje like mchana haezi fanya kitu yoyote like outside, so anakuwa indoor like ako occupied, haezi breathing oxygen from
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.